Kwanza habari yenu wa Tanzania kiujumla. Jina langu halisi naitwa Ibrahim Omari, wengi wanapenda kuniita Bad Boy, wengi wanapenda kuniita pia Fabrizio. Naam, nakusikiza baba.
Yes, the way ambavyo ulivyokuwa mpaka sasa na sio the way movie zako uwaga ni ubabe mwingi, ujambazi, ukatili, lakini pia Grace Mapunda alikuwa na karakta ya kulia sana wakati akiwa anaigiza katika movie zake. Hebu tupe hizo moment the way ambavyo mlivyokuwa mkishiriki pamoja.
Napenda, kwa upande wangu nilikuwa nikipenda kwa sababu inategemea nalia katika sini ya aina gani. Kuna sini nyingine naweza kalia kwa ajili ya machungu ya kitu, kuna sini nyingine nalia za kujoke, yani analia lakini za kujoke kwa maana ya kwamba haiko serious kwenye ule uliaji. Ni sawa sawa unaweza kumwona mtu amekasirika lakini ndani yake kuna chozi linatoka. Sasa kwenye uliaji wa mama ulikuwa ni wa tofauti kidogo, analia kwa aina nyingi katika hali ya uigizaji. Anaweza kalia katika uchungu, kwenye furaha, kwenye hali ya machungu ambayo yamemtokea katika kitu ambacho kimemuumiza, maybe ni msiba au jambo la mtu ambaye amemuuzi, hasira zikampanda mpaka chozi likamtoka, au akalia kwa sababu ya kitu fulani ambacho kimemfurahisha zaidi, alafu chozi likamtoka.
Okay, Bad Boy, mara ya mwisho kuwasiliana na Grace Mapunda ilikuwa ni katika situation ipi kabla mauti kumfika?
Mara ya mwisho nakumbuka tuliachana tukiwa location. Nakumbuka tulikuwa maeneo ya Leaders pale na tuliongea machache tu. Nashukuru tena ni vitu vizuri ambavyo tulikuwa tukiongea mimi na yeye. Kibinadamu mimi nasema Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa sababu mama aliniambia vitu vya tofauti sana. Neno lake la mwisho aliniambia, nakumbuka, anambia mwanangu, nakuona mbali sana. Tofauti na kukuona mbali, lakini yani karata yako nikikuangalia nakuona ni kama vile tulikuwa tunataniana. Unajua ni mama ambaye sometimes unaweza mkakaa mkafurahi, mkacheka, mkafanyaje, lakini huwaga na matani fulani hivi ambayo katika hali ya matani ni vitu ambavyo wasanii tunavyo. Akaniambia, mwanangu, unajua wewe karata yako si ya kibongo. Wewe unaonekana kabisa utakuwa uishi Marekani fulani hivi. Yaani wale wasanii fulani wa Marekani, tukacheka sana. Nikasema nashukuru sana mama. Lakini la mwisho akaniambia nakuona sana mbali mwanangu. Hii ni kauli ambayo nilitafakari kichwani, nikasema mama, na mimi pia nakuombea dua kwa kila jambo katika maisha yako. Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho alikuwa pia ametoka kwenye kuumwa, tofauti na maradhi haya ambayo alimkuta kabla mauti yake. Kutoka kuumwa, nikamwambia nakutakia afya njema, Mwenyezi Mungu azidi kuweka katika maisha yako kila siku.
Okay, Bad Boy, kumekuwa na changamoto kidogo hususan katika matukio haya ya msiba kwamba kuna matabaka aidha kati ya wasanii wa Bongo Flava na nyie, lakini pia kuna wale ambao ni mastaa wakubwa kutokushiriki katika vitu hivi. Bad Boy, kauli yako ni hipi katika hili?
Kutokushiriki kwenye msiba, mimi sisemei ni ustaa. Ni kwenda kwenye msiba wa mtu ni maamuzi ya mtu, kwa sababu msiba na kwenyewe pia ni ibada. Yaani unapotoka nyumbani kwako ukaenda kwenye msiba ukashiriki, kuna kitu unakiokota kwa Mwenyezi Mungu, kuna thawabu. Kwa hiyo mtu mwingine hawezi kuelewa hiyo maana. Kama mtu anachukulia ni ustaa kutokufika kwenye msiba, mimi sifikiri hilo kama ni ustaa au watu wanafanya katika hali ya kwamba mimi ni mtu fulani siwezi kufika katika msiba ule, labda nitaonekana. Why sisi tuko hapa? Sisi tumekuja kwa ajili ya nini? Sisi pia ni mastaa, lakini tuko hapa kwa sababu ya kuwakilisha hiki ambacho kimemtokea mwenzetu. Lazima tuone upendo, lazima tushirikiane, lazima tuoneshe nini maana ya sanaa ambayo tunaijenga. Hii sanaa bila kuenda katika hali ya upendo na ushirikiano hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajashiriki, sisi kwetu hatuwezi kusema ni kosa. Labda wamepata hudhuru ya kibinadamu, ni kawaida tu.
Okay, asante sana Bad Boy.
Nashukuru sana brother.
Pole yetu sote.
Ya, nashukuru sana brother.
Okay, neno la mwisho tu kwa sababu pia rafiki yako Mzee Magari yuko Marekani, labda communication yako yeye na Mzee Magari iko vipi?
Mzee tulikuwa tukiwasiliana kupitia kwenye mitandao muda mrefu sana. Hiyo lazima niwe mwazi. Ni muda mrefu sana na mpaka ninavyoongea mimi na wewe na mwaka karibia wa 5 au wa 4 hatujawasiliana.
Okay.
Lakini namwombea dua njema kwa sababu maisha yake Mwenyezi Mungu amwandikia huko sasa hivi, kapiga hatua hapa Tanzania, lakini kaona bora akajitengenezea maisha nje ya nchi. Maisha ni popote brother, utakapokwenda kufika ukaishi ukapata risk, basi tunasema alhamdulillah. Mimi namwombea dua njema katika maisha yake ambayo anaishi kwa alipo sasa hivi.
Okay, asante bro.
Nashukuru sana brother.